والركع السجود. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المحسنين وحده لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا رسول الله الهادي إلى صراط المستقيم. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين وبعد. Allah, jina lako ninaanzia, sifa ni zako. Ushukuriwe daima Muumba, unastahiki kushukuriwa. Rehma na amani zimwendee mpenzi wa nafsi zetu Mtume Muhammadi na ali zake na sahaba zake na wote wazuri mpaka siku ya malipo mazuri. Allah, tunatubia kwako, utusamehe dhambi zetu. Allah, tunakuomba warehemu watu wetu, wapenzi wetu ambao wametangulia kwa heshima kaburini. Allahumma amin. Ndugu yangu, uwe nami katika hutuba yangu fupi ya leo. Remote ya Mwenyezi Mungu inatisha. Telekomande ya Allah ndiyo inafanya kontrole ya dunia nzima. Hakuna pa kupita, hakuna pa kukimbia. Hii ndiyo dunia. Waja wa Allah, natembelea wapi nikipiga mbizi katika hutuba yangu? Mazungumzo ya huyu mfalme, anataka kutoweka dunia, afe aondoke. Anatazama kulia, anatazama kusoto, nitamuachia nani taifa langu ili alipeleke sawa sawa? Nani katika umma anayo busara ya kuitazama dunia na kujua lipi ambalo linafaa katika dunia hii? Aliwakusanya mawaziri, akamwita waziri wake, akamwambia, sikiliza nikwambie, wewe ndio nitakuachia dunia hii, lakini kama utaweza kunijibu haya suala langu la kwanza, nataka unambie ni kitu gani uongo na kila mtu anakubali ni uongo, na ni kitu gani ukweli na kila mtu anakubali ni ukweli, halafu ni kitu gani ambacho ndicho kina thamani kwa binadamu. Ukiweza hayo, nitakupa kuichukua taifa langu uliongoze. Hii ndiyo hutuba yangu Waislamu. Waziri alilala, aliamka, majibu yalikuwa mazito sana. Aliondoka na kuwatafuta wasomi, majibu yalikuwa mazito. Alichoka na kuhama mji, na sasa yuko porini chini ya mti, amechoka. Mkulima anapita, amemkuta amechoka, anamuuliza, mimi naona wewe ni waziri wetu. Akasema ndiyo. Mbona uko hapa umefukuzwa? Sema sijafukuzwa, wewe huwezi kunisaidia, yenyewe nimebebeshwa na mfalme. Akamwambia, niambie naweza nikakusaidia, niambie naweza nikakusaidia. Sema hapana, wewe ni mkulima, huwezi kuwa na hizi akili, niambie tu. Ndipo alipomwambia, wamekaa chini, mfalme kanipa kazi ni mjibu haya ili nikatawale taifa letu kwa usalama. Ni kitu gani uongo? Tena ni uongo, akili inakiri kuwa ni uongo. Alitabasamu mkulima, akainua, akamwambia ni kweli. Tena hilo suala lizito waziri, na madigrii yako yote ukashindwa kujibu ili ulizo. Sikiliza nikwambie kitu ambacho ni uongo, tena ni uongo, ni hii dunia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anayehakikisha Allah anasema, wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, haikuwa hii dunia ila kile lolote utalolipanga binadamu ni uongo, nenda kokote ni uongo. Hapa ni maisha ya uongo. Ikiwa kama binadamu umekuja hauna kitu, akili yako inafikiria kama utamiliki utawale, sio ndio mpango wako, unajidanganya na uko unajisaga, utaishi kufyatua tafari ambazo hazitojenga nyumba kamwe. Waislamu, hii ni dunia, sio ndio mpango wenu kukaa hapa mkiibebelea vichwani, mkiitaka dunia hii. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, almalu walbanuna zinatul hayati dunia. Hivi ambavyo mnatafuta mmechoka. Wamekimbizana vijana South Africa, wamerudi wamechoka, wamekimbia Marekani huko, waulize wako muhali gani?
Baridi na mchoko, ndoa zenye kuyumba, vitoto visiojua baba ni nani, kazi za udhalili ili aishi. Waulize wako Yuropo, michoko na baridi, udhalili na dokumenti itakuja lini? Na leo wanaelekea wengine huko Dubai, waulize wako chini ya karakasi za manyumba kuitafuta riziki. Hii ndiyo dunia. Miaka 60 waulize watu wamesimamia mashantie, hii ni nyumba yangu, utapeleka wapi? Utakwenda nayo wapi? Roli barabarani, panda teremka, yuko anakimbizana na dunia, kumbe mbele kuna shimo la kumwondoa kwenye ulimwengu. Hii ndiyo dunia Waislamu. Hii ni ndoa leo furaha, kesho inakwenda kukuzika mwenye nayo. Hii ndiyo dunia. Afya nzuri leo, kesho unasubiriwa na gernade la remonti ya Allah tabaraka wa taala, akifinya tu mambo yanakuwa mengine. Hii ndiyo dunia Waislamu ambayo inataka akili na busara. Kwa jina la heshima unaingizwa jina la heshima, muheshimiwa, na dakika ndogo pete unavuliwa, unachukuliwa, unapelekwa korokoroni Mbimba. Huyo alikuwa na jina, anazunguka. Hii ndiyo dunia Waislamu. Leo unasomesha mtoto na amekuwa, unakwenda kuzika, au bangi ndo zinapishana, kimekuwa kikarakasi ambacho hakina raha tena kwa mzazi. Hii ndiyo dunia. Utasema mwenyewe barabarani kwa madeni na shida, unakwenda unazungumza mwenyewe, auoni kwenye unatoka na kwenye unaelekea. Umechoka, umekimbizana, umezunguka, umetafuta ukatafutwa. Allahu akbar. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, vyote hivyo mali umezipata hazina raha, haulali usiku, saa za kulala hazienei, na wazamali na wazamali, usingizi umepotea, unawaza mali. Waislamu, remote ya Allah iko inakuchokesha. Nimenunua na jenga milioni 500 nimenunua mjini, inataka miliarde 1 niinue nyumba hii, na lini nitaimaliza? Nitaimaliza niko katika kaburi. Waislamu, tazame dunia, wamechoka vijana, watu wamechoka, ili niipate. Almalu walbanuna zinatul hayati dunia, mali na hivyo vitoto ndivyo watu mnataka, vyote ni mapambo na uongo, ni majue katika dunia hii. Nini kinakusudiwa? Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaba, panakusudiwa tutengeneze mazuri ambayo yatakusaidizeni mbele ya Allah. Lakini hapa hakuna Waislamu ila ni remote ya kukuchezesha. Tuende tupite Serbi, tuuze hivi tukatafute vingine, tuende hivi ni Dubai, tuuze hivi tukatafute vingine. Walikuwa wenzenu huko madubai walitembelea magari ya dola 200,000 mpaka 5, lakini ni remote ya Mungu inakataa. Waislamu, iokope hiyo remote, telekomande ya Allah ambayo hauwezi kuwa huru. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, mwe mnadhani mmeumbwa mfanye mnayoyataka, mfanye tu. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, wewe unadhani umeumbwa uwe tu unavyotaka wewe. Kuna remote, kuna kodi ya Allah. Akiichezesha Mungu utachoka Waislamu kama hautaki kumjua. Remote hii Waislamu ndio ambayo akiizungusha mnatimkia huku, mnarudi huku. Uchungu wa siku, kufurahi ni kidogo, kufurahi tabasamu ni ndogo, kuhuzunika ndiyo kwingi, mipango ni mingi, haifi. Hautokufa, unafikia kwa yale unayoyataka. Hautokufa, hatujafika peponi. Laqad khalaqna al-insana fi kabadi, umeumbiwa matatizo na shida, utaishi kwa shida na matatizo, utateseka, utaumburika, mbimba utakaa, magonjwa yatakupitua, zamu zako zinakuja, jina lako litafutika katika ardhi hii kwa remote ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mabadiliko yatatokea ni ghafula tu, pup, unaona mabadiliko ya maisha ya watoto, ya ndoa yako, ya mijengo yako, ya gari lako limeungua, moto umewaka. Zihesabu shida ndizo nyingi, Faraja ni ndogo sana katika mfumo wa dunia. Atakupiga mwanao, hatokuthamini, utamuita baba na hana maana. Hii ndiyo dunia Waislamu, kuzunguka hivyo hata zurtumul maqabir, mpaka unazikwa au kuifaulu dunia yako hii. Wamekufa, wameondoka watu, wanateseka watu kwa rimonti ambayo ndani ya mwili wako kuna jipu, akiifinya Allah unasikia fulani ameripuka, akiifinya Allah unasikia fulani pararize, akiifinya Allah kwenye majina unasikia wametulia, jina zilikuwa zimeinuka na watu wametulia. Tuanze kuwaweka kwenye dua ili Allah watazame vizuri. Hili ndiyo la kwanza ambalo anafaidishwa waziri huyu, anasema ni kweli, kumbe ndiyo dunia, kumbe ndiyo dunia. Akamwambia nisaidie la pili, akamwambia niambie jambo la pili, kitu ambacho ni ukweli na ni ukweli na kila mtu anakubali. Akamwambia almauti, kufa, kufa. Hakuna mtu anakataa kufa, hakuna mtu utainua kidole eti siwezi kuondoka duniani. Ndugu yangu, ishi unavyotaka, utaondoka hapa duniani, utaondoka. Kaa ulikuwa mtoto mdogo jana. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Una habari ya huyo binadamu, muda mrefu ulikuwa haujulikani duniani. Waislamu, ndugu zangu, nilikaa na mzee ananiambia nimezaliwa mwaka wa 1000 Waislamu 900, dunia inaanza mwaka 1917. Nikakaa na bibi yangu akanambia amezaliwa 1903. Nimekaa na babu yangu akanambia amezaliwa 1895. Faya subhanallah, hawa nimewaona kwa macho. Sasa leo wako wapi? Na leo nyie ukatazama ijili kwa jili zilikwenda, kuna watu leo wamebaki wanapumua. Wa 1920 hakuna, 1930 hamna humu ndani, 1940 tutaguna huyu mtu kumuona, mtafuteni, ulizeni kwenye mitandao, mtafuteni. 1950 utatizama wawili watatu, anahesabu miaka 76 leo, meno hayaenei. Waislamu hao 1950 kazi ipo, 1960 labda ndio tunalegalega wengine mwa 60 na 1960 combien, ukija kugusa 1970 unatazama wamekuwa juu, miguu haitembei, magonjwa yanapishana. Ni jana 1970 72 vita zinaingia. Kaeni fa'tabiru. Uongo wa Islamu, ukweli ni kuondoka, ni kwenda, ndio ukweli. Ukikawia hapa sana utaona ambayo hawakuona wenzako. Hawa ni wa 1950. Akisimama hapa kwa kidole msikitini utamkosa, na ukimuona huyo utamtazama amekwisha, nyama zinateremka, meno hayaenei, harufu imebadilika ya mtu, inaanza kumota kama mnyama tayari, sauti haitoki inavyostahiki, ni kutonga na kumwita Mungu kila wakati. Remote ya Mungu imefanya kazi Waislamu, umri umekuwa juu, atajaliwa sukari nyingi. Ndugu yangu, vijana wangu, wakina Dr. Sudi, Mungu awahifadhi, awape uzima na afya, watapambana na haya usiku na mchana juu ya kupambana na sukari ya umri, waipeleke wapi, waisogeze wapi? Na haitoshi, anajenga maradhi na vifo vinasogea. Remote ya Mungu inafanya kazi, imewaweka watu ndani Waislamu. Allahu Akbar. Yuko shekhe wangu mmoja amezoea kukaa markazi, mwanadini mzuri sana, anatoka kazini, aliipaki gari njiani. Waislamu, yatazame haya matokeo, na muda wa sekonda ndogo stroke inageuza mwili wake. Haya mambo tu yaokope. Tayari amepambana na hali hospitali, haikuwezekana kwa maisha, mpaka roho ilitoka. Yuko ndugu yangu, naelewa hawa ni wataji, yuko Aziatike, mkubwa wetu mmoja ndani, walikuwa na majina ya kilo, majina akitajwa unasema mwanaume, mwanaume yumo ndani, afya, remote ya Allah Imekwisha mziwia. Yuko ndugu yangu, kaka yangu, ulikuwa ukitaja tu jina mali za ardhini, utayaona majina mawili mnayataja, fulani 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 fulani. Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala amemtuliza katika nchi mojawapo za nje. Utajiri upo, mali ipo, uwezo wa kujitunza upo, lakini remote ya Mungu imemwambia akae kwenye istighfar. Madaktari wa Kimarekani kwenye hospitali za Kimarekani wamefika fasi, wanasema gonjwa ili hatulijui, isipokuwa sisi ndugu zake Waislamu tumwambie Allah, mponyeshe huyu mja wako aliyefanya mazuri, muondolee maradhi, mpe shifa iliyokuwa kamili. Allahumma amin. Waislamu wamekaa wamenyamaza hao, na wataja kila wakati. Yuko mzee wangu namuelewa na ninamuwekea dua kila wakati, katika watu ambao mnawapigia mifano kila wakati, wakisema mtu hauli vizuri, watu wanakwambia wewe haulagi vizuri kama fulani, ndo wanapigia mifano. Leo tayari remote ya Mungu imempeleka kwenye chumba cha istighfar. Watu wanapelekwa kwenye vyumba vya istighfar. Kwa Muislamu magonjwa, Mungu anakwenda kumvutia madhambi yake. Muislamu na maradhi ni kafara ya madhambi, ili Allah ampeleke peponi bila kumpitisha kwenye kesi ya motoni. Mzee wangu anatembea na hali ambayo kila mtu anapigiaga mfano, anasema mfano wa fulani ndo halaji. Allah ampe shifa na uzima na kumwondolea maradhi yake. Haya ni matokeo Waislamu, ni matokeo ya hii remote ya Mwenyezi Mungu. Watu wamemtaja mtu hapa, Mungu amrehemu, katika kuchenji pesa za hapa, dola kwa euro na nini. Itizame hii dunia ya uongo, tayari hukumu zilimgeukia, nchi ilitaja habari zake. Alikuwa mtu mwenye afya mzima na swiha, ukimtazama unafurahi, lakini remote ya Mungu kwa dakika ndogo, dunia ilionyesha mitandaoni tayari stroke na roho iliondoka duniani. Ndugu zangu Waislamu, ahange na remote ya Mungu. Mumwili wako mnajipu, akifinya jicho linatoka, akifinya miguu inakataa, akifinya tumbo linajaa. Akwenda kumwona ndugu yangu, tumeishi naye miaka, mfadhili wangu hapa Jabe, naingia Asiatike kumwona, tumbo linaanguka chini, eti kuna kansa ya fua. La ilaha illallah. Wanaume Waislamu, nimekaa na ndugu yangu, rafiki yangu, wakitaja pièce de rechange wanataja jina lake, vijana maalum. Mwili umebadilika kaka, na naambia shekhe, hali ngumu, chakula tumboni najifunza gisi kitaingia, na kikiingia tumboni najifunza gisi kitakaa, na kikiweza kukaa najifunza gisi kitatoka. Riziki zote ninazo, lakini ni haramu kugusa riziki kwenye meza. Kijana, bado unajaza sahani, usiisahau remote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukweli wa ukweli ni kuondoka hapa duniani. Kusanya unajichokesha, iba unajichokesha. Wameondoka wanasiasa walioiba taifa hili, wameondoka wanasiasa waliomiliki mabilioni, lakini Mwenyezi Mungu alichezesha remote yake, wako wanamalizika. Ni ujumbe wa Allah. Matajiri wanamalizika, wamaskini wanamalizika, wenye majina mnamalizika. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur. Hii ndio remote ya Mungu. Kaa nayo leo mzima, kesho mgonjwa. Leo hai, eti gari alipaki njia ya Dar es Salaam pembeni, kwenda kumtazama amebadilika na roho ikatoka. Ni hivyo hivyo, unahangaika, unakimbia. Allah anasema ya ayuha nnas inna wa'da Allahi haqqu fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Enyi watu, kuondoka ni ukweli, dunia isikuzubazi wala vya dunia visikudanganyi ukasahau kuondoka. Ni nguo mbili, umekuja Waislamu, umevikwa matrisi ya mama ili uzaliwe, ndio ilikuwa sanda yako. Umefika duniani haukuja na kitu, na utaondoka hauendi na kitu.
ila utafunikwa tena shuka, sio matris, kwa kuwekwa ndani ya jeneza na kuingizwa ndani ya nyumba yako ya kaburi. Ukumbuke kuondoka, waja wa Allah, ikusaidie kuitawala Ramadhani vizuri. Aliuliza mzee huyu waziri, anamwambia nijibu hili la tatu. Ndipo mzee huyu alimwambia, umenizarau, nisaidie kulima ambapo niko nalima kwanza shamba langu, kwa sababu ulisema mimi siwezi kukupa majibu. Waziri alilima shamba la mzee huyu ili apate jibu la mwisho, ni kitu gani cha thamani, kitu gani cha thamani. Ndio anamwambia, sikiliza waziri, kitu cha thamani ni kumfumbatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hicho ndiyo cha thamani katika dunia hii, kumfumbatia, ukamshukuru, ukatekeleza sheria zake, kufanya katika maisha yako kile ambacho kitamridhisha Allah. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum, ni ibada, ni shukurani kwa Allah. Ya ayuha alladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum, mrukuu msujudu, muishi ndani ya ibada. Ramadhani imekuja kama ibada. Mambo matatu haya, hili la thamani ukitaka kuishi duniani salama ni ibada. Anasema Allah, wal asri, ninakuwa pia binadamu, innal insana lafi khusri, nyie wote mna hasara katika dunia hii. Wallahi hautokufa unafaulu, utakufa unapauka na una remorke 8 lakini zitakuua. Utakufa unachoka, una manyumba 30 ni sumu kwako. Utakufa unahangaika, banki inajaa pesa, akikupa Mungu saa 24 umalize hivyo, hakuna. Walbaqiyatu salihatu khairu inda rabbika, vya maana ni vile ambavyo umempa Mungu. Ayahsabu an la ayahsabu linsan, unazani binadamu kama hizi mali zako zitakusaidia kitu kwa Mungu? Hakuna. Kalla la yumbadhanna fil hutama, bali ndio zitakupeleka kuingia ndani ya moto wa hutama. Kaa utafakari ndugu yangu kuondoka. Mkumbushe mwenzio kifo, mwambie ndugu yako tunaondoka hapa. Waislamu tunaondoka jili kwa jili, wa 1070 mnaondoka, 1980 mko njiani, wa 1990 mnapumwanza kupumlia mbali, miaka 40 na 30 na tayari hapa kizazi kipya kimeingia, vizazi vya 2000 kidogo vinapumua, ndio wengi humu, lakini vinaondoka kwa sababu ni pirate inasogea. Miaka 35 40 kwa haya mazingira ni kuondoka. Mwaka wa 2500 hatutokuwa hapa, 2200. Inua kidole, inua kidole kama utakuwa hapa duniani, inua, wainue dua wacha Mungu. Tizama sura yako imebadilika, tizama mwendo wako umekuwa mwingine, tizama kamba za Mungu ambazo yuko anafanya rimonti yake, unafungwa, macho hayaoni tena vizuri. Tizama hali yako, nywele zimebadilika, weusi na weupe. Tizama mfumo wako, kisukari kinamaliza mwili wako mwilini. Twende tukafanye checking ya mwili mzima. Wewe una kansa, wewe una diabetes, wewe una pressure, wewe una fua imevimba, wewe roho imetoboka ina matundu, wewe macho baada ya miaka kadha yanaonekana kuondoka. Unataka nini na dunia? Unataka nini na hii dunia? Ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltandhuru nafsun ma qaddamat lighadi, enyi mlioamini, jikalie na Mola wako ndiyo lengo, kisha utengeneze yenyewe. Ukiitwa, wallahi ni kuitwa. Aliambiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ish ma shi'ta fa innaka mayit, kana yote unayoyataka wewe uko njiani unapita, unakwenda kuishi makaburini, wewe ni mfu, umpende unayempenda utaachanishwa naye. Ittaqullah waltandhuru nafsum ma qaddamat lighad, mwogopeni Mungu, kisha Ramadhani ikusaidie kwa yale yatakusaidia kesho akhera. Wattaqullah, mwogopeni Mungu. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah ana rimonti yake kwa habari zote zenye mnafanya. Wala takunu kalladhina nasullah, acha kumsahau Mungu, acha kukaa wewe umetoka mbali na hapa huko ni mbali, na hautokufa unamiliki dunia wala kule, asilia yako ni kurudi kule ulipotoka.
Acha kumsahau Mungu, akikusahau utamwita haitiki. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Waliyul muttaqin. Na kushukuru Allah unawapenda waja wako wema. Na usia nafsi yangu ndugu zangu na kuhusieni, ni siku nzito ya mwanzo kukaa kaburini. Iwaze ufikirie, ni siku nzito Waislamu. Hautokaa wewe unashindikiza wenzako eti isifiki zamu yako na wewe ukashindikizwa. Wallahi, na wewe una siku yako ya kushindikizwa, una siku ya kushughulisha watu mwili wako ili upelekwe kaburini. Una siku wataingia wanaume kwenye kaburi, ni juu yako wewe. Umefungwa kama mboboo pipi tayari kwenye uasilia wako. Yote unayo duniani, vyote unavyo, wako wenye navyo. Ukiwaita watoto unataka kufa wanao, watalia tu, papa mama, usiendi, ungebaki tukakaa, unakwenda wapi? Hakuna atakayelia papa. Ukiwauliza mnalia nini, wote watakwambia tunalia kuona unataka kufa utuache. Hakuna mtoto atalia tunalia kujua kule unapokwenda mzee kuna hali gani ambayo utakutana nayo. Ni kuwa vyote wenyewe ulitafuta, watagawa, watagawa Waislamu, hakuna chenye kitakusaidia. Kam taraku min jannatin wa uyun, wenzetu wameacha vingapi? Majumba ya mapisine, mashantie mazuri, wa zuru'in wa maqamin karim, wameacha majarde, mabanki, makonti na vyeo vizuri, wameacha vyote vyote wameacha, wala hawataliliwa na chochote. Kadhalika wa aurathnaha qauman akharin. Allahu akbar! Vyote vyenyewe unavyo utawarisisha wengine ambao sio wewe, watarisi. Fama bakat alaihim samaa wama kanu munzarin, mbingu haikulilii. Wanatoka Mbanda, niache hapo Brasserie, wanaingia mission zao, niache hapo Buterere, wanaingia mission zao. Mbingu haitokulilia wala watu kukujali tena wewe. Kitachokusaidia kwa Mola wako, man ata Allaha biqalbin salim, kama uliandaa kikusaidie kesho. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Ndugu yangu, acha kuchoka, acha vimekuwa vitoto vingine visikumbuke hata kukuwekea fatha ya dua. Acha kuchoka, tengeneza akhira yako. Matayarisho mazuri ni wewe kumfumbatia Mola. Wattaquni ya ulul albab, Mungu anasema nifumbatieni mimi Mola wenu enyi wenye akili. Hii ni Ramadhani kwa faida yako wewe, sio faida ya yule. Hii ni Ramadhani, kuipata sijui kama utaipata. Wewe ulikuwa unadhani kama utaifikia, na kama umeifikia unadhani kama utaimaliza, na kama ukiimaliza unadhani kama itarudi tena ungali duniani, na kama ikirudi tena ungali duniani, wewe unadhani itaendeleaga inarudirudi tu huko duniani? Hapana Waislamu, itarudi wakati fulani haupo tena. Nini muhimu? Atallaha biqalbin salim, nenda kwa Mola wako na amani. Kufa kuko, wa innama tuaduna la sadiq, na haya nakwambieni ni ukweli. Utakufa kwa sababu jina lako ni mfu, na kila siku unalala kitandani mfu, unapewa bonisi ya kushtuka asubuhi. Kesho tena unalala mfu, unapewa bonisi ya kushtuka, unalala mfu. Namsalia Mtume amri kutoka kwa Allah, Muhammadun Muhammadun Muhammadun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma ighfir li jami'i mauta almuslimin alladhina shahidu laka bilwahdaniyya wa binabiyika birrisala wa matu ala shahada. Allahumma ighfir lana warhamhum. Allahumma ighfir lana warhamhum. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا Wa sujudana wa taubatana ya ilaha alawwalina wal akhirin. Ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma asrafna wa ma anta a'lamu bihi minna. Allahumma akhtim lana bisalihati a'malina. Allahumma dhakkirna nutqa shahadatayn inda wada'i dunya. Tawaffana wa anta radin anna ghayra ghadban. Ij'alna ma'a alladhina sawfa tajri min tahtihim al-anhar fi jannatika an-na'im. Da'wahum fiha Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Wa aqim as-salat.